Info Channel. Subscribe now.
Assalamu alaikum. Dakika kadhaa leo tupo na Sheikh Sharif Majini baada ya kupiga naye story kwenye kipindi cha Nipe Tano cha TBC, tukasema tumvute pembeni hapa, tubonge naye kwanza, tumuwaishe hapa, na yupo na msaidizi wake Sheikh Sharif. Na maana msaidizi kazi ni nyingi sana
Msaidizi kazi ni nyingi. Huyu ni mtaalamu nimemweka katika masuala ya uchanganyaji mitishamba, magome pamoja na unga, ambazo ni dawa mujarabu sana kwa sababu ya uzazi, wale ambao wana msongo wa mawazo, kulala usiku, ufahamu, uelewa, majini sugu, wale majini sugu ngangali ambao wasiotaka kutoka, ndo dawa zao. Huyu bwana nimekuwa nikimpa kwa ajili ya kuchanganya zaidi.
Hapo kwenye kuchanganya dawa hususan mujarab, na tunaona wateja wako wengi ni wa kike. Wa kike nao wanabidi wanywe hizo dawa za mujarab sijui nini,
Naam, wateja wa kike wanabidi wanywe kwa sababu mara nyingi sana wale ambao wenye tatizo la uzazi wanapokuwa katika period ndo napenda wanywe zile dawa kwa sababu period itaongezeka. Kwa hiyo ikiongezeka anasafisha uzazi. Akisafisha manake awamu inayofuata kama tarehe zake za hatari atazishika vizuri, basi moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa wa kupata mimba.
na tunaambiwa huduma zako wengi sana kwa wanawake.
Naam, huduma zangu zingi ni kwa wanawake kwa sababu wanawake tunastahili kuwasaidia, maana unapomsaidia mwanamama mmoja basi ujue umesaidia familia ya watu zaidi ya 100.
Wanaume hawana majini, hawana shida za uzazi.
Wanaume wana majini, wana shida za uzazi, lakini wanaume wengi sana wanakuwa busy katika utafutaji wa riski, na wanaume wengi tuna tabia ya kudharau. Kwa hiyo tunapodharau haya yote ndio yanatufanya kwamba tunashindwa kuwa makini sana katika utafutaji wa tiba.
Msaidizi unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Chidi Jibuti.
Chidi Jibu. Na muda gani unafanya kazi na Sheikh Sharif Majini?
Huu karibu mwaka wa 11 na nimejifunza dawa hizi nikiwa nchini South Africa. Sehemu moja inaitwa Guestville Lawrence Estate, Downing Street kwa Mr. Ibrahim Bandikar.
Unaweza ukapita mule anapopita Sheikh Sharif Majini mpaka sasa, yani tuseme hata kama akiondoka anaweza akakuachia mambo na ukafanya kazi.
Hapana, mpaka make ndachukua muda, kila siku najifunza kutoka kwake.
Elimu inahitaji muda mrefu sana, miaka 10, lakini bado.
Kila siku kuna mambo mapya shehe mwenyewe anafanya na mimi najifunza kila siku. Akilala usiku asale imeoteshwa hiki, nafanya jambo hili na mambo kama hayo.
Wewe ni mtaalamu wa kupambana na majini, mtaalamu wa ndoto, mtaalamu wa utabiri, kila siku mambo mapya. Pengine napo kuna aina mpya ya majini, ama majini ndo wale wale ambao tulikuwa tunasikia sijui mahaba, majini visirani nini.
Majini wa aina pia wapo, kama vile kuna jini anaitwa Daimera, kuna jini anaitwa Sayulaili ambayo tunasema mfa usiku. Huyu Daimera anapatikana katika ukingo wa Bermuda Triangle, sehemu ambayo bahari pale kuna mtikisiko mkubwa, ukigugo ukiingia utakuta. Na huyu Daimera ambaye mara nyingi kichwa chake ni tofauti, maungo yake ni tofauti, mikono yake ni tofauti, kiuno chake ni tofauti. Huyu ni jini ambaye sasa anajumlisha maisha yote, anajumlisha maisha ya utafutaji, anajumlisha maisha ya kiuchawi, anajumlisha maisha ya kuharibu, anajumlisha maisha ya kutengeneza. Kwa ni jini mpya ambaye anapatikana katika ukingo wa Bermuda Triangle, ambapo pale bahari na ndege kuna mvutano mkubwa, na ndio makao makuu kwa asilimia kubwa majini wengi wanakaa pale katika bahari maalumu hii ambapo pale kuna mtikisiko. Huyu anaitwa Daimera.
Tunaweza tukaunganisha na matukio ya ndege kuanguka kwenye bahari.
Yeah, of course ndege kuanguka, kama kuna ndege ya Malaysia kama sikosei au Indonesia mpaka leo haijapatikana na haijulikani iko wapi, kwa sababu majini wa sacrifice hawa sasa tunawaita ni majini maalum wa sacrifice kwa ajili ya kufanya kafara ya dunia. Wanaangusha ndege, wanaangusha meli, wanaangusha mabasi, wanaangusha malori, na wanaweza wakachoma hata kijiji au mji mzima, wakachoma moto na watu wakafa. Wanaleta hata tsunami, wanaleta hata mtikisiko wa ardhi. Kwa hivyo ni majini hawa ambao ni viumbe Mwenyezi Mungu amewapa hekima kubwa kama wanadamu tulivyopewa hekima. Kama leo mwanadamu mmoja tu anaweza akatengeneza bomu la atomic na likaua zaidi ya watu milioni 1, anashindwaje jini kuangusha ndege au anashindwaje jini kuleta madhara? Kwa hiyo majini wa namna hii wapo na wana nguvu.
Wewe ushakutana na majini macho kwa macho, face to face, bwana Sheikh Sharif Majini, na unapiga naye story?
Hiyo kukutana na majini ni siri yangu, na ni siri yangu mimi pamoja na aliyeniumba ambaye ni Allah Subhanahu.
Au majini hawataki kuongelewa, wasije wakakusumbua?
Ni viumbe, kwa sababu unaweza ukasema umekutana nao au haujakutana nao
Sasa kwa nini ulitutangaza wewe pale?
alafu ukaja ukapata mtihani. Hiyo mara nyingi inakuwa ni siri ya Mungu. Asije akakwambia mtu, oh, nimekutana na jini. Wewe mwache azungumze tu akaona ufahari, kwa sababu hawa ni viumbe na viumbe hao wanatembea kwa upepo. Kama unavyoona upepo unasafirisha majini.
Kwa hiyo hapa inawezekana paka pana jini.
Mara nyingi sehemu yenye upepo mkubwa sana ni sehemu ya tahadhari, na ndio maana hata sehemu ya baharini kwenye upepo mkubwa sana watu wanapewa tahadhari, kwa sababu majini asili yao ni upepo wa moto. Mimi na wewe Gangana tumeumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda, wenye kutoa harufu chafu. Kwa hivyo mimi na wewe asili yetu ni udongo, majini asili yao ni upepo. Kwa hiyo majini wanapaa. Ndio maana jini unaweza ukaliachia hapo ukalifuka ukalikuta liko New York, liko Atlanta, liko Washington DC kwa sababu ya upepo.
Pasta tu kwa sababu ya upepo.
Kwa hiyo linapaa na lenyewe asili yake ni moto.
Lakini hiyo ni siri yako kwamba face to face ushaonana naye hata katika pita pita.
Ni siri yangu kwa sababu hii kazi mwaka wa 20 sasa. Kwa hiyo najua majini gani wa kukutana nao, najua majini gani wa kuongea nao, najua majini gani wa kuwakwepa, najua majini gani wa kufanya nao kazi, najua majini gani sasa hii kazi imeshindikana ni wapi wao wenyewe sasa waifanye.
Majini inasumbua sana watu wewe.
Na sana.
Na unaweza kabisa ukamsaidia mtu ambaye mwenye majini asipatwe tena na majini.
Ndio maana nikaitwa Sharifu Majini, kwa sababu katika historia mtu ambaye amekuja kwangu labda kama atakuwa na kingine, lakini kama ana majini anapona 100%, 100%.
Elimu hiyo umeipata wapi? Na wewe tunakutafsiri ni nani? Ni mganga kienyeji ni nani?
Mimi nimepita huko, nimepita kwenye uganga, nimepita kwenye ukuhani, nimepita kwenye, yani mimi ni shekhe wa elimu, ni shekhe wa majini sasa ndio maana nikaitwa Sharifu Majini. Kwa hiyo mimi sasa ipo wala haina tabu.
Ipo hiyo kwenye dini.
Kwani wewe kuwa shekhe wa familia ni dhambi? Kwamba Gangana ni shekhe wa familia ya Gangana ni dhambi? Sio dhambi, na familia ikawa inakutegemea wewe. Sasa mimi maanake sasa imefikia stage ninawatoa na kuwatibu mpaka sasa washajenga urafiki na mimi wenyewe wakija tu sasa
Majini ni washikaji zako. Wakija wanatubu hivi.
wakija sasa wenyewe mlangoni wakija ofisini wanaanza kutubia pale.
Salifu, salamu aleikum.
Ngoja siku nitakuita ofisini uje.
Wewe tulia wewe, mimi nije kuona majini.
Kuna mtu anaweza kama ulivyosema shehe, unasikia, anaweza jini mtu akaja na mashehe na matatizo, akafika pale matatizo hana, kumbe ule wale majini yamebaki nje.
Acha wewe sina babu huo.
Yamejificha.
Naona tu basi matatizo unayo, majini umekuja nao lakini bakia nje, shehe ndo anatambua.
Mtu ameota anafukuzwa sana. Mtu ameota yupo na kwenye tendo la ndoa na msichana alafu anamka ndivyo sivyo.
Ukiota unafanya tendo la ndoa na msichana alafu asubuhi ukaharibikiwa, wewe tunasema ni jini mahaba. Na ukiota mara nyingi unafukuzwa. Hizi ni ndoto maalum za kufukuzwa na majinamizi, kufukuzwa aidha na majini ya kichawi, lakini pia kufukuzwa aidha na hasadi, lakini pia kufukuzwa aidha na kijicho, kivuli. Umeona bwana eh? Na ndoto za mahaba ndo ndoto ambazo zinawatesa sana watu ambao hawako katika ndoa. Unapokuwa katika ndoa ukiota kwamba unafanya tendo la mahaba, ujue kuzaa kwako itakuwa tabu. Na unapokuwa haujaoa au kuolewa, ukiota ndoto ya tendo la ndoa, kuolewa kwako au kuoa, ujue itakuwa kazi kubwa sana. Na unapokuwa katika mahusiano au katika kazi au uko katika ndoa, ukaota mara kwa mara unafanya tendo la jimai, kupata mimba kwako pia inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo watu wengi wanahangaika. Mtu anaenda kwa daktari, anakuta kwamba vipimo vyake vimekamilika, hana tatizo la uzazi, lakini bado kila jitihada zinapofanyika na mume wake hapati mimba. Angalia, je, ndoto unazoota ni ndoto za mahaba? Ndoto unazoota ni ndoto za kufanya tendo la jimai? Na ukiota unafanya tendo la jimai, au umeota unajifungua, au umeota kwamba wewe unanyonyesha, au umeota kwamba umebeba mimba, ujue hizi ni ndoto ambazo zitakuharibia mustakabali na mfumo wa maisha yako. Na tendo la ndoa unatakiwa ulifanye kwa njia ya dhahiri na mume wako, sio kwa njia ya kindoto na majini, ili linakuharibia maisha yako. Naam.
Watu wanakupataje Sheikh Sharif Majini?
Mimi watu wananipata ofisi zangu Mabibo Mwisho. Ukifika pale Sheri, mtu yoyote uliza kwa Sharifu Majini Internationali, unaletwa na watu wa bodaboda, sio mbali kwa miguu. Namba zangu za simu ni 0715581552. Na watibia watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hivi karibuni Mungu akijalia, corona ikiondoka kabisa, na safari ya kwenda Uingereza na nchi kama 5 za Ulaya. Kwa hiyo watu wa Ulaya wavumilie, na ninawatibia watu kwa njia ya simu, natoa watu kwa njia ya video call. Wewe mwenyewe shahidi hapo, umekuja sasa hivi nilikuwa napigiwa simu Kongo Kinshasa. Mtu yuko Kinshasa anahangaika kunitumia pesa, anataka nitumie $200.
Kwa hiyo kuna majini ya Kizungu na majini ya Kiswahili vile vile kama tunavyoishi.
Majini yote majini wa kizungu wako na wa Kiswahili wapo, lakini wa Kiswahili anaweza akamvaa kizungu. Ndio maana hapo unaweza ukamkuta Dr. Chidi akapandisha na akaongea Kisomali. Kisomali kabisa, na hajawahi kusoma huyu Kisomali, wala hajawahi kufika Somalia. Natolea mfano mtu mwenye majini anaweza akaongea Kiarabu, anaweza akaongea Kiswahili, anaweza akaongea lugha ambayo wewe huijui. Umeona bwana? Kwa hivyo majini wako dunia nzima, tena wazungu wana majini kuliko hata pengine Afrika huko.
Nina jibu lakini sina swali. Jibu lenyewe ni hili hapa. Unaweza ukalipa swali gani kwenye jibu la Magufuli? Jibu ni Magufuli.
Swali unaweza ukanipa swali gani?
Magufuli jibu nalokupa 2020 tumchague.
Nipe swali lake, jibu ni Magufuli.
Swali lake,
Mimi ninajibu Magufuli.
nani rais wa Tanzania?
Bwana ngoja kwanza nataka utafsiri picha moja hivi. Wewe nasikia ni mtaalamu wa pete. Kuna picha hapa bwana, juzi kati Wolper huyu amevishwa pete bwana. Na huyu jamaa watu walitegemea kwamba kuwe na harusi hapa ama baada ya pete sinafuata ndoa. Lakini pete ilidumu takribani saa 48 tu. Watu wakaachana. Unaweza ukatafsiri pete ilikuwa na maana gani?
Mawili, aidha nyota zao hazijaendana, aidha pete aliyovaa ni pete ambayo haiendani na nyota yake, au eneo alilovalishwa pete sio zuri, aidha damu zao na pete zao haziendani, lakini pia kijicho kinaweza kikawa pia kimechangia kupiga ile pete.
Au eneo.
Ndio maana watu wanasema msitangaze ndoa, tangazeni nini? Harusi. Usitangaze uchumba, tangaza harusi. Sasa hao wakatangaza uchumba, ajui kwamba ni wangapi wanaomtaka huyo Jacqueline Wolper, au ajui ni wangapi wanamtaka huyo sio unamuita Chidi. Kwa kila mmoja anakuwa na hasadi na wivu, na pengine kuna mtu ametendwa na Wolper, au pengine kuna mtu ametendwa na huyo Chidi, pengine naye ameenda amepiga bomu. Lakini je, pete aliyomvalisha ni pete yenye kito gani? Hicho kito kinaendana na huyo Jacqueline Wolper kwamba ni kito chake cha bahati au ni kito ambacho kinamtia nuksi? Kwa hiyo watu wasijivalishie tu mapete ili mradi na ili mradi.
Sasa tu unashauri vipi hapo? Kwa Wolper hapo.
Akakoge maji ya bahari.
Maji bahari.
Aende akakoge hayo, basi inshallah atakuwa amejisafisha, atapata mchumba na mtu anaendana naye zaidi ya huyo kama ndoa imevunjika.
Tuseme inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.